Hija ni madrasa kamili. Hija ni ibada ambayo ndani yake kunapatikaniwa masomo na mafunzo na ibar, durus mukhtalifa ambazo Muislamu atakiwa katika kila funzo awe na busara ndani yake na awe na utulivu wa kuangalia ibada hii ya hija imekuja kwa namna hii, kumbe kuna makusudio maalum ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyakusudia. Darsa ya kwanza min durusi al-hajj, somo la kwanza katika masomo yanayopatikaniwa katika madrasa ya hajj ni somo la kwamba Muislamu anayekwenda kutekeleza ibada ya hija, mafundisho ya Uislamu yanatuambia kwamba Muislamu lazima afanye bidii, ahakikishe ya kwamba mali aliyoiweka na kuiandaa kwenda kuitekelezea hija ni mali ya halali, ni mali aliyoichuma kwa halali na kwa uzuri, sio mali iliyochanganyika na mambo ya haramu. Kwa hivyo kabla hata ibada ya hija hujaitekeleza, somo la hija tayari lishaanza. Na somo la kwanza la hija ni kuhakikisha Muislamu saa zote anna kasbahu, anna jami'a ma yaksibuhu, anna jami'a ma yanaluhu fi hadhihi alhaya halal mubah abahahu Allah tabaraka wa taala wa ahallahu lah. Kila ambacho Muislamu anakichuma katika maisha yake ndani ya ulimwengu huu, iwe ni chumo la halali, liwe ni pato la halal, iwe ni income ya halal, ni earning ya halal. Lianna al-ibada idha kana al-mal liadaiha muktasabun min haram fahiya ibadatun marduda. Kwa sababu ibada ya hija, ikiwa mali iliyopatikana kwenda kutekeleza ibada ya hija ni mali ya haram, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna njia aweza kuikubali hija hiyo. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na hakubali chochote isipokuwa kilicho kizuri. Kwa hivyo mali iliyo ya haram, Muislamu lao atadhani kwamba mali ile aweza kuitumia kwenda kuitekelezea ibada ya hija ambayo ni ibada ya mara moja kwa umri, basi Muislamu huyo atakuwa amekosea. Unakwenda kufanya ziara, itakuwa ni kama starehe, unakwenda kuangalia biladillahi alharam, unakwenda kuangalia Kaaba ujifurahishe, lakini kwamba umetekeleza faridhatul hajj, hadha la yakun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yakbalu illa tayyiban. Na ajabu ni kwamba mafunzo haya hayapatikaniwi alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, au hayakujulikana alipokuja Mtume peke yake alayhi salatu wasalam. Cha ajabu ni kwamba hata Makuraish tangu zama za jahilia walikuwa wanafahamu na wanatambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala la yakbalu illa tayyiban. Hilo Quraishi walikuwa wanalijua na wao wako katika jahilia kabla mab'athi nabii sallallahu alayhi wasallam.